Amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Ni yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Ni yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye jua la haki na jua litokalo mbinguni. Utukufu wake wang'ara zaidi ya nyota zote. Yesu ndiye Simba wa Yuda asiyeshindwa vitani. Utukufu wake wang'ara zaidi ya nyota zote. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye mwana wa Mungu anayependwa sana na Mungu. Baba anamwita mwana na mwana anamwita Baba. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wake Mungu Baba. Baba anamwita mwana na mwana anamwita Baba. Na siku moja kila ulimi utakiri jina hili. Na siku moja kila ulimi utakiri jina hili. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwanzilishi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Yule mwovu shetani. Kwa damu yake tumemshinda yule mwovu shetani. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega, na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega, na shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Amen.
Bwana asifiwe. Can we clap for the Lord again? Amen. Good. You are hearing me. Mnasikia sasa? Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili ya Kiswahili. Wageni wetu wawili nimewaona, wetu na mama, karibuni sana. Tuweze kumega mkate wa uzima pamoja. Kwa wale ambao mnasikiza katika mitandao Facebook, Bwana wabariki, karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Sasa tusome, tuanze na kusoma neno la Bwana katika Biblia zetu katika kitabu cha Isaia, nabii Isaia mlango wa 43, tutasoma mstari wa 18 na mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe. Wacheni tuombee neno. Mungu Baba, asante kwa sababu ya maandiko matakatifu, neno lako tunapoenda Bwana kulizungumza, naomba utunenee na utubariki sote pamoja. Pia wote ambao wananisikiza hata katika mitandao, Bwana wabariki, kutubariki pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Kiswahili kinatatiza kidogo na kubadilisha maneno, na kwa sababu ukiangalia hilo andiko tumesoma hapo, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani, na hiyo ingine inafuata, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nafikiri Kiswahili imebadilisha. Because kwangu mimi jangwani ni desert na nyikani ni wilderness. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia ya Kiswahili inasema I'll make ways in the wilderness and rivers in the desert. Lakini isikusumbue hiyo, tutaendelea hivyo pamoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nizungumze leo juu ya Mungu wa mambo mapya na wa mwanzo mpya ama mianzo mipya, in plural. Natumia neno mianzo sababu kuna njia nyingi na hali nyingi Mungu anafanya mwanzo mpya katika maisha yetu. Kwa mfano, anaweza kufanya mwanzo mpya katika maisha yako ya kiroho. Anaweza kufanya mwanzo mpya katika maisha yako ya kibiashara. Anaweza kufanya mwanzo mpya katika maisha yako ya kijamii. Kwa hivyo ninasema Mungu Wa mambo mapya na mianzo mipya. Sio ni Kiswahili sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kwanza nizungumzie juu ya kisa niliona wiki hii, mfano wa watu wanaopenda kuanza upya maisha yao, mianzo mipya. Na hapa ninazungumza juu ya Mungu akitusaidia kuanza mwanzo mpya katika maisha yetu na kufanya mambo mapya katika maisha yetu. Wiki hii nimeona mama mmoja wa miaka 40, sina 41, kulingana na vile nilisikiza kwa television, na hata nyinyi mlimuona, sababu tunaangalia TV sote pamoja, si ndio? Mlimuona huyu mama katika, I think ilikuwa ni Citizen or something, ambaye ameamua kurudi shule akiwa na hii miaka, na alionyeshwa akitembea na uniform, akivaa uniform, akikimbilia chakula, amebeba bag pamoja na kijana yake his son, her own son, wote wamevaa uniform. Na akaulizwa changamoto gani ya kusoma pamoja na mtoto wako. Akasema kuna changamoto, lakini ameanza kuanza maisha upya. Alikosa masomo na anataka kusoma afikie malengo yake. Bwana asifiwe sana. Kijana alikuwa anaulizwa changamoto ya kusoma na mamake, akasema si rahisi, na mara nyingi hasemi hata ni mama yake, anaficha ficha. Si kwamba anashukia mamake, ni sababu anatupiwa ile bullying na ile kubana na wenzake, unajua hey, nasoma na mamako. Bwana asifiwe sana. Lakini ni mama ambaye ameamua anataka kuanza maisha upya, anataka kusonga, haijalishi changamoto, haijalishi nini, anataka asome na awe na elimu ya kufika pale anataka kufika. Nami leo nataka nizungumzie ya kwamba Mungu ana mipango ya kuanza mianzo mipya ama mwanzo mpya kwa maisha yetu na kutenda mambo mapya kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu yule ambaye ametuokoa na Mungu yule ambaye tunatembea naye na Mungu yule ambaye tunamwamini na tunamtafuta ni Mungu anayependa kufanya mambo mapya na kuanza mianzo mipya katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anapenda kutendea watu wake mambo mazuri. Bwana asifiwe. Na katika maandiko matakatifu utakuta ya kwamba Mungu, neno hili upya limetumia sana katika Biblia, na nitataka niwapeleke kwa maandiko katika kitabu cha Ufunuo, muone huyu ni Mungu wa kutenda mambo mapya kwa maisha yetu na maisha ya watu wake. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 17, Yesu akiandikia kanisa la Pergamo barua yake kupitia kwa Yohana, aliandika hivi mlango wa iko hapa: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule atakayeshinda atapewa jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya ambalo ni yeye tu ataweza kulijua yule amelipokea. Kwa hivyo unaona hapa tutapewa majina mapya. Ukisoma, kwa sababu sihubiri kutoka kwa Ufunuo, nataka tu niwaelekeze na kueleza ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Mungu wetu ni Mungu anapenda kuanza mambo mapya na kutupatia hata majina mapya.
Kwa sababu kuna watu wengine tumepewa majina ya kila aina na watu, majina mengine ambayo yanatufanya tuonekane ama wakituita wanatuita kulingana na vile wanavyotuona. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 12, wacha tuone, bado sijaingilia mahubiri yangu, nataka tuangalie. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Bwana asifiwe sana. Bwana ataandika jina la Mungu wake, atakufanya nguzo katika hekalu lake. Amen. Katika hekalu la Mungu wangu, nami nitaandika nini? Soga kidogo. Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Bwana asifiwe. Bwana aandike jina la Mungu wake, jina lake juu yetu, tuitanishwe na yeye, kwa sababu yeye ni Mungu wa mabadiliko na mambo mapya. Mungu anataka kuandika kwanza mianzo mpya. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9, angalia tena kitu kingine mpya. Mlango wa 5 mstari wa 9. Sema hivi maandiko, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwa hicho kitabu, kutoa hicho kitabu cha usifungua muhuri. Mlango wa 14, toka mstari wa 14 mstari wa 23, tunaona habari ya Mungu wa mambo mapya na mianzo mipya. 13 verse 13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo. Kuendelea hata milele na milele. Wote wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakisujudu. Anasema nini wakisujudu? Imeishia hapo. Imeishia hapo hiyo. Basi wacha tusome. Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Mungu wa mianzo mipya na mambo mapya. Let's go on. Verse 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. 21 mstari wa 5. Soga mstari wa 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Najua yeye hamuoni, yeye ni hamuoni, mimi naona. Hii someni Biblia. Labda leo Mungu anataka msome Biblia. Hamuji na Biblia, mnazoea hapa mbele. Leo haiko. Leo haiko, tusome Biblia. Mimi ndiye tu nimepewa nafasi. Leo mimi nasoma peke yangu. Bwana asifiwe. Tunazungumza juu ya Mungu wa mambo mapya na mianzo mipya kwa maisha yetu. Turudi katika kifungu chetu kile ambacho kinatuongoza leo. Isaia mlango wa 43. Hapo ndio ujumbe wetu hasa unatoka. Hiyo ilikuwa introduction. Nilikuwa nataka kuwaonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya, ni Mungu wa mianzo mipya. Anasema hivi, msiyakumbuke mambo ya kwanza. Nipewe maji kidogo tena.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anataka kuanza mwanzo mpya katika maisha yako. Mungu wetu anataka kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, si vyema tunakaa mahali pamoja, si vyema tunakosa kusonga mbele. Mungu anataka kutuelekeza katika hatima za maisha yetu, na akiona tunakawia ama hatusogi, anataka atusaidie kuanza upya. Kama yule mama nilisema, ni changamoto, nataka mwanzo mpya. Maandiko inasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Wacha niseme hivi, katika kusonga mbele na Mungu kusaidia ili uanze mwanzo mpya na afanye kitu kipya katika maisha yako, kuna jambo moja anataka ufanye. Anataka usiyakumbuke mambo ya kale, mambo ya kwanza. Msiyatafakari mambo ya zamani. Bwana asifiwe sana. Mwandishi ametumia, Biblia imetumia maneno mawili hapa, msiyakumbuke na msiyatafakari. Bwana asifiwe sana. Of course si rahisi kusahau. Mara nyingi tunakuta kwamba tukijaribu kusahau bado inarudi. Hata tukilala tunaota nayo. Na mara nyingi yale mambo ambayo inafanya tusonge mbele ni experience zetu ama mambo ambayo tuliyapitia hapo mbeleni, ikatufanya tukae kana kwamba tumeduaa, tumekorogewa, hatusongi mbele. Lakini Mungu leo anataka kuambia usiyakumbuke mambo ya kwanza. Mengine ni ya kwanza kabisa, kweli ni kule ulianzia maisha yako. Kuna watu wengine ambao katika maisha yao hata wakiwa watoto walipitia mambo ambayo mpaka leo inawasumbua. Wale wanaosomea saikolojia watakwambia mambo yalitendeka katika utoto inakuja kurudi hata katika ukiwa mtu mkubwa na kusumbua. Hali ngumu ambazo umezipitia katika maisha, katika miaka iliyopita, watu ambao walinena mabaya juu yako, watu ambao walikuudhi, umeshindwa hata kuwasamehe. Hali ambazo ulizipitia ngumu zinakuweka pale pale. Basi Bwana anataka kufanya kitu kipya katika maisha yako, lakini anakwambia jaribu usiyakumbuke yale. Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Jaribu usiyakumbuke, na Bwana akupatie neema ya kusahau. Bwana akupatie neema ya kusamehe. Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati hatutaendelea mbele mpaka tusamehe watu wengine katika maisha yetu.
Amina.
Hata kama tumeokoka, wakati mwingine kuna watu inakuwa vigumu sana kusamehe. Wasamehe na usonge mbele.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Wasiweze kukushika hapo, kwa maana Mungu anataka kufanya jambo mpya kwa maisha yako. Tena anasema usiyatafakari. Kwani unapozungumza juu ya kutafakari jambo, sio tu kukumbuka, ni kukaa ukiliwaza. Unaizungusha katika akili yako, kwa nini alinifanyia hivyo? Kwa nini nilitendeka namna hii? Sijui, sijui, sijui. Kutafakari. Bwana asifiwe sana. Na ile kitu ambacho kitaweza kusahau mambo ya kale ni wakati tunajaza maisha yetu na mambo mapya ya Mungu. Amen. Wakati tunajaza mambo yetu Ndiposa maandiko inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, ambayo ningetaka tuisome kwa kifupi. Maandiko inasema hivi, na kama hii haijatendeka katika maisha yako, basi unahitaji ujiulize, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya nani? Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaona upya tena, amekuwa kitu kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Tunapookoka na tunaingia ndani ya Kristo, ya kale yanapita. Watu tuliobeba kama mzigo tunawaashiria, mambo tuliyabeba, huzuni tulizozipitia, tunajua kwamba Kristo anakuja, tunamtwika mizigo yetu yote. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7, 7 8, labda waaminika nikuje pia, inasema hivi, First Peter chapter 5. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Na mstari wa 7, hebu enda mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kama tutasonga mbele na kama Mungu atafanya mambo mapya maisha yetu, ni lazima tusahau ya mbeleni. Ni lazima tumtwike Bwana fadhaa zetu, wasiwasi wetu, maumivu yetu, machozi yetu ambayo tumelia. Lazima tumtwike, tumwambie Bwana, mimi siwezi kubeba, beba kwa niaba yangu. Hivi ndivyo Bwana ataweza kufanya mambo mapya katika. Lakini kama bado tumebeba mambo ya kale, kama kuna watu bado tunabeba, kama kuna mambo tuliyapitia mpaka leo tumeshindwa kuyasahau, Mungu atafanya jambo mpya namna gani? Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Turudi Isaia yetu mlango wa 43. Hapo ndio ujumbe wetu. Turudi Isaia mstari wa 18 na 19. Hapa ndipo tunazungumzia juu ya Mungu wa mambo mapya na mianzo mipya. Kuna watu hapa Mungu anataka kuanza mambo mapya maishani mwao. Kuna watu hapa Mungu anataka kusongesha mbele, watoke pale wamekaa miaka yote. Kuna watu hapa Mungu anataka kuponya jamii zao. Bwana asifiwe sana. Lakini ni lazima tusiyakumbuke mambo ya kwanza, wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie tusonge mbele. Shetani akitaka tukae pale pale, anatuambia yule alikukosea. Hata ukimwona pale akija, uso wako unabadilika, ya unabadilika, ama unapiga kona, hutaki hata msalimiane. Nyote wawili mmeokoka. Bwana hataweza kufanya mambo mapya maishani mwako mpaka uyaachilie ya kale, mpaka uyaache kuyatafakari, mpaka usamehe. Bwana asifiwe sana. Wacha tusoge, wacha niwaonyeshe Yesu alizungumza juu ya hili jambo, juu ya hili jambo katika Mathayo. Nataka tusome Mathayo mlango wa 9 mstari wa 17. Tuanze 16, shikanisha hii ama maneno mawili. Hakuna mtu atiaye kiraka. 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 Si kama wengine mliweka kwa kiraka. Mimi niliweka nikiwa mdogo. Hiyo kiraka unashona. Sababu imeisha.
Bwana asifiwe sana. Kiraka. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Kwa nini? Hebu tuone, umeruka haraka sana. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya, yaani unaenda unanunua nguo mpya, unakuja unatoa kiraka hapo, unakuja unaweka juu ya nguo kuukuu. Maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka usije. Ukiweka kiraka mpya kwa nguo mzee, kiraka kitakuwa kikubwa sana. That's very practical. Bwana asifiwe sana. Yeah. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika zote. Bwana asifiwe sana. Yesu anazungumza juu ya nini hapa? Anazungumza juu ya mambo mapya na ujumbe mpya na habari mpya ambayo alikuwa analetea watu wa nyakati hizo. Shida ya watu ambaye alikuwa anawazungumzia ni watu ambao walikuwa wameshikwa na mambo ya dini. Yesu alipoanza kuhubiri habari ya uzima wa milele, mambo ya mbinguni, ufalme wa Mungu, hawangeelewa, sababu walikuwa kama viriba vizee ambavyo vikipokea divai mpya ambayo ni ufalme wa mbinguni, badala ya iwasaidie itawaharibu. Bwana asifiwe sana. Katika ujumbe wetu wa leo, nataka niseme hivi wapendwa, kama Mungu atafanya mambo mapya maishani mwetu, lazima tubadilike sisi wenyewe kwanza. Sisi ndio hiyo viriba, mawazo yetu ndio hiyo viriba, mioyo yetu ni lazima tubadilike, tuwe watu ambaye wanaweza kupokea mambo mapya Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Lakini kama tungali tunatafakari mambo ya zamani, kama tungali sisi ni wafungwa wa historia, ni wafungwa wa mambo yaliyotendeka mabaya maishani mwetu, Mungu hataweza kufanya mambo mapya maishani mwetu. Ni lazima tumwambie Bwana, Bwana, badilisha mawazo yangu. Wengine wetu hatuwezi kuona kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu, sababu ya inawezekanaje na haya yote ambayo nimeyajua na nimeyapitia. Lakini nataka kukwambia, kama ukiamua kubadilika, utapokea mpango mpya wa Bwana maishani mwako. Amen. Anasema ya kwamba turudi pale Isaia yetu sasa, turudi Isaia hapa, nitaka kuonyesha kwamba tusipobadilika sisi wenyewe, tusipobadilika mawazo, our attitudes, nia zetu, hatutaweza kumwelewa huyu Mungu ambaye anasema atafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Hatutaweza kumwelewa wala hatutaweza kukubali. In fact, itakuwa tu ni kama wimbo ninaimba. Lakini nataka nikuambie, Mungu anataka kufanya kitu mpya maishani mwako. Turudi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Bwana asifiwe sana. Lakini vile inatumia sasa, sio kesho, sasa. Bwana asifiwe sana. Hiyo sasa inategemea na wewe. Bwana asifiwe sana. Kama ukiwa tayari, hata leo litaanza kutenda kazi. Sasa litachipuka hilo jambo mpya. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji kwenye nyika. Nilisema mimi kulingana na Biblia ya Kiswahili, Kiingereza inasema nitafanya njia nyikani.
Na mito kwenye jangwa. Wapendwa, haya maneno mawili, nyika na jangwa, ukienda kama unaenda sehemu za Nairobi, kuna nyika ziko huko zinaitwa, zingine zinaitwa Tsavo. Nyika ni mahali ambapo kwanza hapana maji ya kutosha, kuna miti miti ndio, lakini kujua njia, ukiwekwa hapo wapi utafute njia, hautajua unaenda wapi. Nyika ni mahali ambapo ni wanyama wanaishi, ni mahali pasipo na matumaini, ni mahali ambapo ni pagiza, ni mahali ambapo hapana mwelekeo, ni mahali pa matatizo. Bwana asifiwe sana. Ni mahali ambapo ukijikuta hapo hautajua la kufanya. Na wakati mwingine tunajikuta maishani wetu kama tuko nyikani, kama tuko nyikani, hatujui tufanye nini, hatujui twende wapi, hatujui twende kwa nani, hatujui tuelekee njia gani. Bwana anasema hivi, katika hiyo confusion Bwana atakutengenezea njia. Amen.
Amen.
Na hiyo njia si njia kama hii ya barabara, ni kukufungua mawazo akuelekeze kule anataka kukupeleka, ni kukuonyesha kwamba ana mpango na maisha yako, ana mahali anakuelekeza, ana hatima ama mwisho na malengo na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hakuna mmoja wetu aliye hapa ambaye Mungu hana mipango na yeye. Hakuna haja uwe katika nyika ya maisha. Bwana atakutengenezea njia.
Amen.
Bwana atakuonyesha njia.
Amen.
Tuone maneno iliyo katika Isaia mlango wa 30. 30 verse 21. 30. Maandiko inasema hivi, na haya maneno ni yako, sababu utaweza kujikuta katika nyika ambapo hakuna njia. Ukiwa ukijikuta katika nyika, kuna kitu ambacho Bwana atafanya, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na kwenda wapi? Mkono wa kushoto. Mtasikia nini? Sauti kwa masikio. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, we need to sharpen our spiritual ears. Tunahitaji tuweze kuhuishwa katika masikio yetu ya kiroho. Mpaka leo Mungu anazungumza. Mungu hajaacha kuzungumza, lakini ni lazima mawazo yetu masikio yetu ya kiroho tusikie. Kuna watu wanasema Mungu anazungumza namna gani? Hebu niambie, Mungu hazungumzi na loudspeaker kama hii yangu. Anazungumza na sauti ndogo na utaisikia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakuelekeza. Maandiko yanasema hautapotea katika nyika, hautakaa katika giza, hautakaa katika confusion ya maisha. Mungu atakuelekeza. Mungu atafanya usikie sauti yake ikikwambia utafanya nini. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anaongoza watu wake hatua kwa hatua, hata kama hatasikia usikie sauti yake kama ile unasikia yangu sasa, lakini kama wewe unatembea na Mungu, kama wewe roho yako iko hai, your spirit is alive, you will hear the voice of God wakati unatembea nyikani katika maisha ya confusion. Na katika, najua mara nyingi na watu wengi, kuna watu wengi sana hata watu wa Mungu ambao wako katika hali ya confusion, hali ya kutojua wafanye nini. Mungu anasema ya kwamba utasikia sauti. Naomba Mungu akusaidie usikie sauti yake, anakuambia nini? Anakuambia ufanye nini? Bwana asifiwe sana. Watu wa dunia hii wanasema usilalie masikio. Ya? Nafikiri kulalia masikio ni kwamba umekataa kusikia. Ya, umekataa kusikia. Ya, na pia sisi kama watu wa Mungu wakati mwingine tunaweza kulalia masikio yetu ya kiroho, inaweza kukufa. Hatusikii sauti ya Mungu at all. Bwana asifiwe. Alafu anasema nitatengeneza. Turudi sasa Isaia Isaiah 43, hiyo ilikuwa ni just to amplify what I was saying. Tazama, nitatenda neno jipya. Nitatenda neno, ni neno jipya ama ni jambo jipya. Kama ni jambo jipya, ni kumaanisha ni jambo ambalo halikuweko, ni jambo ambalo linaonekana haliwezekani, lakini kwake Mungu linawezekana. Nitafanya jambo jipya, jambo ambalo litashangaza wengi, kwa maana nitafanya njia hata jangwani, nitafanya njia hata nyikani na mito katika jangwa. Wacha tuzungumze kidogo juu ya jangwa. Jangwa ni mahali ambapo pamekauka. Jangwa ni mahali ambapo hapana uhai, hakuna mimea, hakuna maji, hakuna chochote. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine, wapendwa, katika maisha haya tunajikuta katika jangwa, jangwa za kila aina, kumaanisha ya kwamba hatujui tufanye nini, kwa maana mahali pamekauka. Kuna jangwa za kiroho. Kuna watu wako katika jangwa za kiroho, they are confused spiritually, they are in the desert of life. Kuna wako wako katika jangwa za kifedha, desert, financial desert. Kuna watu wako katika jangwa za kijamii, social. Unajikuta ya kwamba hakuna mtu anakutaka, umekataliwa hata na watu wenu, uko katika desert. Bwana anasema hivi, nitatengeneza mito hata katika jangwa. Amen. Hilo ndilo jambo jipya Bwana atafanya. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu atafanya mambo ambayo kwa macho ya wanadamu haiwezekani, ni gumu. Anapozungumza kutengeneza njia nyikani na mito jangwani, ni mambo ambayo watu wanasema haiwezekani, kwa sababu hakuna wakati jangwa kwa uwezo wa mwanadamu iliweza kutoka maji. Lakini wacha niwaambie, wakati tuko na Mungu wetu, hata tunapopitia kwenye jangwa atatupatia maji. Si unajua wana wa Israeli walikuwa wanatembea kwenye jangwa na wakasikia kiu, wakamlilia Musa. Kiu Musa, kiu Musa. Unajua walikuwa hawaoni Mungu isipokuwa kupitia kwa Musa. Na Mungu akamwambia Musa aweze kuzungumza na nini? Na mwamba. Walikuwa wamemsumbua Musa kweli. Kwa hivyo badala ya kuzungumza na mwamba alifanya nini? Alienda akaupiga uchapa. Maji hutoka hata hivyo. Hata ingawa mwishowe Mungu alimwambia huku ni heshimu mbele ya wana wa Israeli, hivyo utaingia ile nchi. Lakini kile nataka kusema ni hivi, wapendwa, hata jangwani Mungu atakushughulikia. Tunapitia jangwa baya sana sasa katika nchi yetu ya kiuchumi. Hiyo ni jangwa ya kifedha, Bwana asifiwe sana. Lakini watu wa Mungu, Mungu atawashughulikia. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4:19. Anasema hivi. Na twende hapo tusome hiyo maneno ya kututia moyo tunapopitia jangwa ya kifedha, jangwa ya kiuchumi. Sababu tuko na Mungu ambaye ni Mungu anafanya mambo mapya na mambo yasiyowezekana. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunapopitia jangwa hii, tutaipita na tutakuwa bado tunaona mkono wa Bwana. Amen. Bwana atakushughulikia katika jangwa unayoipitia. Bwana atakutengenezea njia katika nyika ambayo unaipitia, iwe ni ya kijamii, family. Mwingine family zetu zinapitia mambo magumu sana. Bwana anasema atafanya jambo mpya. Je, uko tayari Bwana akufanyie jambo mpya? Uko tayari Bwana akutengenezee njia?
Uko tayari Mungu aanze mwanzo mpya ndani ya maisha yako? Ndivyo anasema, tazama, I'm going to do a new thing. Ninataka kuamini kuna mtu hapa anaambiwa na Mungu anataka kuanza jambo mpya. Amen. Ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba hata kama kanisa kuna jambo mpya ama mwanzo mpya anataka kuanza kwa maisha yetu. As a church, Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanamngojea Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa. Hiyo ni Isaiah 40:31. Weka hapa ili tungojee Bwana, tusikufe moyo, tuendelee kumngojea Bwana. Ya Isaiah 40 verse 31 inasema hivi, tusome haya maneno. Haya maneno ile apenda kusoma baadaye itakujenga. Isaiah 40:31. Yes. Rudi nyuma kidogo tusome hiyo mistari tu context. Hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Unaona? Yaani watu ambao tunatazamia hawezi kuchoka. Vijana, sisi ni wazee. Vijana, anasemekana vijana wale mko hapa, kama mko na Bwana mtasilai, mtaanguka, mtashindwa na maisha. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, tena mambo mapya. Hawatapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. Mimi wakati mwingine sielewi kwenda kwa mguu ndio mtu anasimia ama ni akipiga mbio. Hata hivyo, kile ninataka kusema hivi wapendwa, ni kwamba wale ambao tunamtumainia Bwana hatutakaa katika jangwani. Amen. Mungu atabadilisha jangwa zetu zitiririke na maji. Hatutakaa, hatutakuwa nyikani katika hali ya kuduaa, ya kuchanganyikiwa. Mungu atatengeneza njia, atatuelekeza. Kijana ambaye unampenda Mungu, usiseme vijana wote wanaangamia. Wewe ambaye unampenda Mungu atakutengenezea njia. Hautakuwa kama vijana wengine. Amen. Hautaanguka na kuzirai. Wamama mlio wa Bwana, Mungu atawatengenezea njia. Mungu atatengeneza maji mito jangwani. Wakati mambo ni magumu sana, mambo ni mabaya, uchumi ni mbaya, tumtumainie Bwana. Amen. In any case, tusipomtumainia Bwana tunamtumainia nani mwingine? Who else can we go to? Wacha nimalize na kusoma huu mstari wa katika Yeremia mlango wa 33 mstari wa 3. Tunazungumza juu ya Mungu ambaye anaweza mambo yote, anatengeneza njia mpya, anatengeneza mwanzo mpya. Na umwombe Mungu akufanye uanze mwanzo mpya katika maisha yako. Je, ni mwanzo mpya katika biashara? Ni mwanzo mpya katika masomo? Ni mwanzo mpya katika jamii yako? God is able. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukuanzia vipya. Niite nami nitakuitikia. Anasema nini? Niite nami. Mara nyingi hatukuiti, ndio sababu hatusikia akituitikia. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo ya. Maana yake ni mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Ni mambo hujawahi kuyaona, ni mambo yatakuwa mapya kabisa. Anasema tukimwita, sababu ako tayari kufanya mambo mapya katika maisha yetu. Yeye ni Mungu wa mambo mapya na mianzo mipya. Lakini wapendwa, wacha tuwe tayari, wacha tuwe tayari kubadilika katika mawazo. Wacha tuseme haiwezekani. Wacha turuhusu Roho Mtakatifu atutayarishe kwa yale Mungu anataka kufanya kwa maisha yetu. Wacha tujitayarishe kupokea baraka za Mungu za kiroho. Amen.
Sababu naamini ya kwamba Bwana anataka pia kutuletea uvuvio wa Roho Mtakatifu. He wants to revive us spiritually. He wants to revive us spiritually. Kwa hivyo wapendwa, ninaamini ya kwamba Mungu atatengeneza njia mpya maishani mwako. Sijui ni nani, lakini watu wengi hapa Mungu atawafanyia mambo mapya. Mungu atawaongoza upya katika njia zao. Mungu atawatengenezea njia mpya. Huu ujumbe naamini ni wa kututia moyo nyakati ngumu, ya kwamba hata kama mambo yako gumu namna gani, hata kama tunajiona kama tuko jangwani ama nyikani, kama tuko peke yetu, Bwana yupo pamoja nasi. Amen. Na atafanya jambo mpya. Amen. Sema jambo mpya, mwanzo mpya. Yes, tusimame. Simame. Bwana akutengenezee njia, akufanyie jambo mpya na maisha mapya. Wacheni tushukuru Bwana kwa ujumbe huu. Bwana wa majeshi, neno lako ni kweli na ni amen, ni amina. Ahadi zako ni amina. Haya maneno ambayo tumeyasoma hapa na ambayo tumeyanena, Mfalme, wacha ikatende kazi katika maisha ya watu wako. Kuna wengine wetu tunapitia hali ngumu kama jangwa, tunapitia hali ngumu kama nyika ya maisha. Bwana, umesema utafanya jambo mpya, umesema utafanya njia katika nyika na mito katika jangwa. Ninaomba Bwana utengeneze mito ya uhai katika maisha ya watu wako Mfalme. Bwana, badilisha jangwa za kiroho siwe maisha ya kufurahia. Bwana, mambo ya kiuchumi Bwana, najua watu wako utawatengenezea, utasaidia, utawabariki. Waelekeze watu wako kule unataka wafike, waonyeshe kile ambacho unataka waone kile unafanya na kile unataka kufanya. Wacha wasikie sauti yako ikikwambia wanapogeuka upande wa kulia au kushoto, hii ndiyo njia utakayopita. Waelekeze, waongoze, tuelekeze maishani mwetu, na Bwana jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.